Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe uliofuatana nao, tunawakaribisha kwenye saiti hii ya ujenzi wa barabara za juu awamu ya pili, hususan kwenye barabara ya juu ya Kilwa, naita Kilwa Flyover. Mradi huu wa ujenzi wa BRT awamu ya pili ni sehemu ya ujenzi wa miundombinu ya mabasi yanayokwenda haraka katika jiji la Dar es Salaam ambao umepangwa kujengwa katika awamu sita. Awamu ya kwanza ilijengwa kutoka katikati ya mji kwenda Kimara ikiwa na matawi mawili, la kutoka Magomeni kwenda Moroko na la pili kutoka Faya kwenda Kariakoo, ambayo ujenzi ulikamilika mwaka 2006. Awamu ya pili ndio hii ambayo inajengwa kutoka mjini kuelekea Kilwa, ina matawi kutoka hapa barabara ya Kilwa kupita barabara ya Chang'ombe kwenda mpaka Magomeni kuunga na awamu ya kwanza. Awamu ya tatu itakuwa ni barabara ya Nyerere ambayo inaanzia katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto pamoja na sehemu ya barabara ya Uhuru. Awamu ya nne itakuwa ni barabara ya kwenda Tegeta kutoka katikati ya mji kwenda Tegeta, na awamu ya tano itakuwa ni barabara ya Nelson Mandela ambayo itatoka Ubungo kwenda mpaka kwenye daraja la Mwalimu Nyerere. Na awamu ya sita itakuwa ni mwendelezo wa barabara hii kutoka Kilwa kwenda Vikindu, na awamu ya kwanza kutoka pale Kimara kuelekea Kibamba mpaka pengine mpaka Kibaha. Na itakuwa na tawi jingine ambalo linatoka pale Moroko kupita barabara ya zamani ya Ali Hassan Mwinyi mpaka pale jeshini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuko kwenye ujenzi sasa wa awamu ya pili ambayo tunaye mkandarasi ni Sinohydro ambaye alianza kazi tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2019. Anaendelea na kazi hii na sasa hivi amefikisha asilimia ambazo ameshafikisha ni asilimia 52 kati ya mpango kazi ambao ni asilimia 53, alipaswa awe amefika asilimia 53. Utaona alianza zamani kidogo, lakini alichelewa, kulikuwa na changamoto katikati pale ya kuanza kwa sababu ya mabadiliko kidogo yaliyotokea ya usanifu ili kuboresha uendeshaji wa mabasi mara huduma itakapoanza. Kwa hiyo marekebisho yale yalikamilika na mkandarasi akaanza kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kumhimiza ili aweze kukimbiza kwa muda uliobaki na kukamilisha kwa ratiba iliyopo sasa hivi. Anapaswa kukamilisha mwezi wa 3 mwaka 2023. Tunaye msimamizi kwenye mradi huu ambaye ni anaitwa Botek Bosphorus ambaye anaendelea kumsimamia mkandarasi. Mradi huu ulikuwa umegawanyika kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo tunaita lot 1 ndio hii ambayo ya ujenzi wa barabara, lakini pamoja na vituo vya katikati ya barabara. Inaunganisha vile vile madaraja matatu makubwa, moja ni flyover hii tuliosimama ya barabara ya Kilwa, nyingine barabara ya Nyerere ambako tumetoka, na daraja jingine kubwa ni liko pale BP ambalo nalo linavuka reli pale kuweza kuunganisha upande wa bandari na upande wa jiji. Nao ujenzi unaendelea vizuri. Loti ya pili ilijengwa na mkandarasi anayeitwa China Civil Engineering Construction Corporation ambayo mainly ilikuwa ni kujenga kituo kikuu cha mabasi pale Kariakoo awamu ya pili, na kituo kikuu cha mabasi pale Mbagala ambacho na vituo vya mlisho vinne ambavyo kwa loti hii yenyewe imeshakamilika mwezi wa 7 mwaka jana, na kwa sasa hivi iko kwenye muda wa uangalizi. Msimamizi wa mradi huu alikuwa Interconsult ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wajumbe, hiyo ndio taarifa fupi ya mradi wetu huu wa ujenzi wa miundombinu ya mabasi ya usafiri wa haraka awamu ya pili.
Nimshukuru mwakilishi kutoka TANROADS kwa taarifa hiyo. Shukuru katibu tawala wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, Waheshimiwa madiwani walioko hapa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wote na waandishi wa habari, wakandarasi. Kwanza naomba nitumie fursa hii kusema kwamba nimepokea taarifa ya ujenzi wa mradi wa mwendokasi ambao unatakiwa ukamilike mwakani mwezi wa 3 mwaka 2023, lakini pia nimeridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa kuona kwamba mkandarasi amefikia asilimia 52 ya zile 53 alizokuwa anatarajiwa. Kuna mabadiliko makubwa ya kiutendaji nimeona, na nimekuwa nikiwasema hawa toka nimeingia hapa kwenye mikutano yangu mitatu, na nafurahi kwamba TANROADS makao makuu mlichukua hatua, na hatua mlizozichukua ni moja, wakandarasi wenyewe kubadilisha wasimamizi, lakini pia unaona kasi ya utendaji kazi imeongezeka. Kwa hiyo nawapongeza kwa hatua ambazo mmezichukua TANROADS na mkandarasi mwenyewe, na sasa tunaona mabadiliko, na mimi naamini 1% ina uwezo wa kubadilika, kaendana nayo, maana kutakuja kazi zingine ni rahisi zaidi. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini lingine ni kwamba miundombinu hii ni muhimu sana, na Mheshimiwa Rais katika mikakati yake ni kuona kwamba miradi yote iliyoanzishwa awamu ya 5 yeye anaisimamia vizuri inakamilika, ikiwepo hii miradi ya mwendokasi. Na ni matumaini yake kuona kwamba makubaliano yaliyowekwa yanatimia. Hakuna shida ya hela, ni kwamba serikali imefanya kila jitihada kuona kwamba kama ni hela ya mkopo, mchango wa serikali zinapatikana kwa wakati. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwamba mradi huu ni mkubwa na unaenda kuibadilisha Dar es Salaam. Ukianza kusikiliza, kuna awamu ya kwanza, awamu ya pili ndo tupo, awamu ya tatu tunatoka mjini Gongo la Mboto tutaenda paka Kawe. Kwa hiyo paka awamu hizo ulizozitaja zote 5. Kwa hiyo yote ni mipango ya kuibadilisha Dar es Salaam na usafiri huu unahitajika sana. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba nimepita na kuona kazi zinavyoendelea na mabadiliko ambayo nimeyaona, zipo changamoto ambazo lazima tuzishughulikie. Na hii niombe nielekeze yafuatayo. Maendeleo yoyote yana gharama zake. Ni kwamba mradi huu ni mkubwa na unapita maeneo mengi. Kwa hiyo unatokea foleni, kunatokea vumbi, kunatokea mambo mengi. Zile changamoto hata kama tunataka maendeleo, lakini zisije zikaathiri ustawi wetu, viwanda vyetu, biashara zetu. Mathalan, hapa katikati kulitokea, tunategemea magari yanatoka bandarini, tunahudumia nchi mbalimbali kwa sifa nzuri ya bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo pamoja maendeleo tunayataka, lakini tusiharibu jina hilo ya kuona kwamba kunakuwa na foleni ambao mizigo bandarini inachelewa kutoka. Lakini lingine, kuna watu wenye viwanda pale Chang'ombe nilienda, na nafurahi kwamba baada ya kusema tu TANROADS imechukua hatua, maana wale wanaingiza malighafi na bidhaa zao kuzitoa ikawa shida kuingia kwenye barabara kuu. Kwa hiyo naambiwa kuna barabara nyingine mnafungua si tarehe ngapi, lakini na hizo zingine nikaelekeza wakati huo, ikibidi wakati mwingine zile barabara nyeti ambazo zinatupeleka kwenye viwanda, kwenye eneo la uwekezaji, biashara, angalau kazi zifanyike usiku ili mchana mruhusu watu kuweza kufanya kazi katika viwanda hivyo. Lakini lingine ni kwamba serikali yenyewe, mamlaka za serikali, TANROADS, TARURA, lazima tuchukue wajibu wetu wa zile barabara ambako miradi hii inapita.
Kutengeneza mifereji, nani anahusika? Kwa sasa hivi unamwona TARURA anasema TANROADS, TANROADS anasema TARURA. Nyinyi wenyewe mkae na mnipe taarifa katika mradi huu unaopita, nani na nani anastahili kufanya wapi, kuliko hii kutupiana mpira alafu wananchi wetu wanapata kero na wanaona kwamba mradi kama huu sasa imekuwa kero kwao, lakini wapo watu wa kuwajibika na kuhakikisha mifereji inafanya kazi. Kwa hiyo natoa mpaka Jumatatu niwe nimepata ratiba nzima katika miradi hii, hiyo mifereji inayopita katika miradi hii, nani anapaswa kuihudumia kati ya TANROADS na TARURA. Ya TANROADS ielekezwe ionekane na ya TARURA ionekane, ili sasa tutafute uwajibikaji wa pamoja. La tatu, serikali haipaswi kuwa sehemu ya tatizo katika mradi huu. Zipo taasisi za serikali, mali asili pale hujataja, lakini najua kwenye fence na kuna vijumba. Kwa hiyo ile mali asili si wizara ya serikali. Kwa hiyo je, mradi ukichelewa tuseme kwamba mali asili ndio waliochelewesha? Lazima sasa sisi wenyewe tukae ndani tuyamalize, ili tusimpe nafasi mkandarasi apate visingizio. Nina taarifa kwamba mazungumzo yameanza na naamini kupitia mkutano huu watasikia. Tuyamalize TANROADS na wale watu wa maliasili pale, tuhakikishe kwamba tunakamilisha. Upo ulipaji wa fidia maeneo ya gerezani, bandarini. Uongo kweli? Hujasema. Nayo hayo tusije kaa kisingizio ya mkandarasi kuchelewa kufanya kazi, tuyamalize haraka. Na kama wamelipwa watu fidia na hawataki kutoka, niambieni mimi nikakae niwaeleweshe, niwape elimu, wapishe mradi. Kama kuna fidia inahitajika, basi mniambie pia, ili sisi kama serikali ya mkoa tutengeneze mazingira mazuri ya nyinyi kufanya hizo kazi. Wewe huwezi kwenda kukaa ukahutubia watu habari ya fidia. Mimi unaniambia tu tushalipa, kafanye mkutano, nitawaambia umuhimu wa mradi na wao kuhama. Kwa hiyo hayo tuyashughulikie serious ili mradi huu uende vizuri. Otherwise nashukuru, nimeona kazi nzuri, msirudi nyuma, mchape kazi. Nawashukuru sana.